Kwanza nikusalimie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikutakie tena siku njema, nikutakie siku nzuri. Leo nimetaka niongee na wewe kidogo kuhusu habari ya neno la Mungu. Na neno la Mungu ambalo nimetaka leo tujifunze kidogo ni kuhusu habari ya faida za kumkopesha Mungu. Tunataka tujue ya kuwa ukimkopesha Mungu ni faida gani ambayo utakayoipata. Kwa sababu watu wengi huwa wanasema ya kuwa ukimkopesha Mungu wewe umefanya kazi ya kanisa na kazi ya kanisa haina malipo. Je, jambo hilo nalo maandiko yanasema nini kulihusu? Hilo ndio jambo ambalo nataka tulizungumzie kwa wakati huu wa sasa, muda huu mchache ambao nimeupata, kwa sababu imetupasa kuifanya hii kazi ya Mungu maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kuifanya tena. Ndiposa muda ukiwa umepatikana kama ulivyopatikana hivi, ni tuutumie katika ile hali ambayo italeta manufaa. Sasa faida za kumkopesha Mungu ni gani? Na kumkopesha Mungu ni nini? Mimi nilikuwa nimezungumzia katika kipindi kilichopita kuhusu habari ya kumkopesha Mungu. Leo ningependa nizungumzie hizo faida za kumkopesha Mungu, ama ukimkopesha Mungu utapata faida gani? Pengine kwa ufafanuzi kidogo, faida za kumkopesha Mungu maana yake ni nini? Faida za kumkopesha Mungu maana yake ni kuweka hazina mbinguni ambayo kutu na nondo na wevi hawawezi kukaribia, hata wakaharibu, hata wakaiba. Hiyo ndiyo faida za kumkopesha Mungu ambazo ningependa tuziongelee kwa muda huu mchache. Sasa naomba mtazamaji wangu unipe masikio yako, unipe ufahamu wako, ili tuingie katika maandiko matakatifu kidogo na tuone Mungu ametuwekea nini kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunapoenda katika maandiko matakatifu, ningependa tuingie katika andiko kidogo hapa moja. Andiko lenyewe ni la Mathayo kubwa 6 ndogo mstari wa 19. Andiko hilo linasema ya kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu na viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Maandiko matakatifu yanatuelekeza hapa vizuri ya kuwa kuna hazina ambayo unaweza ukaiweka maishani mwako, na hazina hii ikawa haiwezi kufikiwa na madhara yoyote. Hazina hii ni gani? Ni ile hazina ambayo utakayokuwa umeiweka kwa Mungu, yaani maana yake umeihifadhi mbinguni. Kama vile nilivyokuwa nimeongea katika somo lililopita ya kwamba kumkopesha Mungu ni kuwekeza katika watu ambao wana mahitaji ya kweli. Kuna wengine hawana mahitaji ya kweli na kuna wengine wana mahitaji ya kweli. Sasa wakati utakapokuwa umewekeza katika mtu yule ambaye ana mahitaji ya kweli, tunasema hapo umemkopesha Mungu. Lakini utakapokuwa umewekeza kwa mtu ambaye hana mahitaji ya kweli, tunasema hapo umetupa. Sasa kuna kutupa na kuna kumkopesha Mungu. Kwa habari hii ya kumkopesha Mungu, tunataka tuone hizo faida, na faida zenyewe kama vile nilivyotangulia kusoma hilo andiko la Mathayo 6 kuanzia 19 mpaka 21, linasema kuna habari ya kuweka hazina mbinguni, sio hazina ya duniani, sio hazina ya kuharibika, bali hazina ile itakayodumu milele. Na inaendelea hapa ikisema ya kuwa kuna watu ambao wanaitwa kutu, kuna kitu ambacho kinaitwa nondo na kuna kitu ambacho kinaitwa wevi. Hao watu watatu hao, ama hivyo vitu vitatu hivyo, ndio uharibifu wa hazina zetu ambazo tunaziweka kwa Mungu. Sasa tutakapokuwa makini katika hali hizo tatu, ama katika hivyo vitu vitatu, basi hazina zetu zitakaa mahali ambapo zinafaa kuwa. Pengine niguzie kidogo katika mstari huu mdogo wa 21, inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Tuna matumaini makubwa katika maisha haya tunayoyaishi ya kwamba siku moja tutaondoka hapa duniani na tutaenda katika ulimwengu mwingine. Sasa huwezi enda mahali ambapo hujafanya maandalizi. Sasa maandalizi haya unayafanyaje? Unayafanya kwa kuwekeza huko kidogo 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 kidogo. Utakapoona kuwa hazina yako iliyoko huko sasa imekutosha, hapo sasa ndipo unapochukua hatua ya kuhamia huko. Sasa unapohamia huko, unaenda kukuta makao ni mazuri na yameandaliwa vizuri.
Sasa ufalme wa Mungu nao pia ukitaka kuuona ni uanze kuutengeneza mapema. Maana yake ujiwekee hazina pole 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 katika kutenda wema, katika kufanikisha jambo moja mbili na kadhalika. Katika njia hizo ni kweli tutafika huko, na tutakapofika huko makao yatakuwa ni salama. Sasa katika habari hiyo, pengine ningependa niongelee kidogo andiko lingine hapa moja, kwa sababu katika andiko hilo pia tutajifunza kitu. Andiko lenyewe ni la Mhubiri, Mhubiri 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kitabu kinasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Kuwasaidia wahitaji ni kama kutupa chakula ndani ya maji, kwa sababu maji ni mengi na bahari ni kubwa. Wakati unapochukua dau lako alafu uende kule katikati ya bahari kule, alafu uchukue kitu ukitupe kule, ukweli ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinakaa katikati ya bahari, bali vitu vyote vikitupwa katikati ya bahari huwa vinakuja huku ufuoni, huwa vinakuja huku ufuoni baada ya muda mwingi. Na Mungu anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa hii chakula yako hii, utakapoichukua alafu uitupe katika uso wa bahari ama uso wa maji, itakuja kufika huku ufuoni baada ya siku nyingi. Pengine inaweza ikafika wakati wa uzee wako, pengine inaweza ikafika wakati miaka yako imesonga, pengine inaweza ikafika wakati wa wajukuu wako, pengine hata inaweza ikafika wakati wa watoto wako. Sasa haujui itafika lini, lakini matumaini ya kuwa itafika huko, kwa sababu neno la Mungu ni hakika. Inaendelea ikisema mstari wa pili ya kwamba uwagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Sasa kwa sababu hiyo ndio umeambiwa ya kuwa ni vizuri uwekeze katika Mungu. Na nilikuwa nimesema ya kuwa kuwekeza katika Mungu ni kuwagawia watu sehemu ambao ni wahitaji. Maandiko yanasema watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalo kuweko chini ya nchi. Sasa kwa sababu uhakika huo hatuna ya kuwa ni baa gani litakaloipata hii dunia, hilo ndilo hiyo ndio inayofanya tuwekeze katika Mungu. Na utakapowekeza katika Mungu itarudi katika muda ule usioudhani na katika ule muda usioutarajia. Kwa sababu mtumishi wa Mungu Daudi naye kupitia maandiko yake matakatifu katika Zaburi 37 pale mstari mdogo wa 25 anasema, mimi nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Sasa kama huo ni uhakika ambao tulipewa na mtumishi wa Mungu Daudi ya kwamba mwenye haki hatawahi aibika, hatawahi achwa, wala watoto wake hawatawahi omba mikate barabarani, basi anza kutengeneza haki, anza kuweka misingi ya haki wakati huu ambao unaishi, wakati huu ambao una nguvu zako. Utakapoweka misingi hiyo, basi hapo ndipo wakati wa uzee wako watoto wako nao hawataomba mikate barabarani, hawatahangaika, bali wataona faida na ile misingi ambayo uliwawekea. Watasema hakika ulikuwa ni baba mwenye busara, ulikuwa ni mtu mwenye hekima. Na hapo ndipo utakapoufurahia uzee wako, na hapo ndipo utakapokifurahia kizazi chako, na hapo ndipo utakapofurahia hata na mjukuu wako, na familia yako itakuwa salama mikononi mwa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo hazina ambayo Mungu aliwawekea wale wampendao. Sasa Mungu kile kitu ambacho anakuomba kwa wakati huu wa sasa ni kuweka hazina yako mbinguni, ambao kutu, nondo na wevi hawawezi kufika wakaharibu. Utakapofanya hivyo, basi utaishi maisha salama. Hilo ndilo neno ambalo nimetaka nikuletee tu kwa wakati huu wa sasa, ambalo ukilizingatia basi utaishi maisha salama, na wakati wa uzee wako hautakuwa na cha kuhofia, kwa sababu wengi katika uzee wao wana hofu nyingi sana, na mimi ningependa nikuondolee hiyo hofu, na kupitia maandiko matakatifu ni kweli Mungu ametuondolea hiyo hofu. Sasa kwa hayo machache ni kushukuru kwa sababu ya muda wako ambao umenipa ili kulipitia hilo neno la Mungu kidogo kwa kidogo. Hivyo basi nikuage kwa amani ya Mungu na kwa neema nyingi nyingi, ili wakati mwingine.